Jaribu kuona huyu mtu, je, namfahamu au kitu gani kimemkuta mpaka yuko hapo. Ndo nilipokuja kugundua kwa mbali kwamba mtu amefariki, make nzi wengi walikuwa wamemzunguka pale. Yani mazingira jinsi alivyokuwa marehemu, alikuwa ana kapensi ka blue chini, lakini alikuwa kifua wazi na pia alikuwa peku, lakini akiwa na jeraha hapa usawa wa kichwa. Lakini kwa kuonekana tena zaidi, kuna sehemu alikuwa kama katapika simenti, yani ni kama alikorogewa simenti akanyweshwa simenti. Kwa hiyo anakuwa kama alitapika simenti, lakini mdomoni tena alikuwa na simenti ambayo ilikuwa imetoka mdomoni na puani kidogo.
Asubuhi leo nilipata taarifa kwa mwenyekiti wangu kwamba katibu, huku mlimani kuna shida. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia kwamba kuna tukio limetokea huku mlimani, kuna mtu ameuawa. Nikamwambia ameuawa huko huko mlimani au muona mazingira yakoje? Akasema hapana, huyo mtu inaonekana kabebwa kutoka sehemu nyingine kuja huku mlimani. Nikamuuliza amechukua tahadhari gani au ametoa taarifa kwenye uongozi? Akasema ndio, tumeshamwambia diwani, mtendaji, pia hata polisi, hata balozi nishamwambia. Kwa kweli sijalipenda hata mimi, kama sisi wafanyakazi wa huku mlimani hatujapenda wajasiriamali wa huku juu, kwa sababu tukio inafanyika sehemu nyingine inaletwa huku. Hatujapenda kwa kuchafuliwa kiasi hiki. Tulikuwa tunaomba haya matukio yaishe. Tulishtuka kwa kweli na ilitusikitisha pia, kwa sababu ni mwanadamu ambaye amekatiliwa maisha yake, ambapo alikuwa anastahili na ana haki ya kuishi, lakini amekatishwa uhai. Hata kama angekuwa na kosa wangefuata nani sheria.
Kauli yangu kwa tafasiri ya tukio lililojitokeza kwa siku ya leo na siku za nyuma zilizopita, kwanza nalaani kitendo ambacho kilichofanyika kwa sababu si cha kiutu, na inaonekana kwamba hata kama walikuwa na bifu zao wanazozijua wao, wasingekuja kufanya tukio hili kwenye mlima huu na porini kama pale, kama jinsi mlivyoona. Ina maana walikuwa wamekusudia kabisa kufanya tukio hilo. Hasa kwa mambo kama haya yanachafua sana taswira ya kata yangu na mtaa kwa ujumla. Kwa maana nyingine tunalaani kwa kauli moja kwamba tukio hili tusingependa tena lijitokeze kwa sababu si zuri. Kuna haja ya kuishi kwa tahadhari kwa sababu usimwamini usiyemjua.